Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 6, naomba nianze kusoma mstari wa 54. Anaanza na kusema hivi: aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo ana uzima, lakini siku ya mwisho nitamfufua. Jina la Bwana libarikiwe. Mwili wa Kristo hata ingelikuwa ni ng'ombe, mwadhani dunia yote tungeweza kukula? Ingeweza kutosha dunia? Hata kijiji kimoja, ng'ombe akatosha kijiji, ng'ombe mmoja, mnakuwa mnakuleje? Sasa Yesu anasema mwili wake tukiula tutapata uzima, na siku ya mwisho atatufufua. Swali la kujiuliza, ina maana mwili wa Yesu ni ukubwa wa tani 7, ni ukubwa wa lori wa tandamu, ni ukubwa wa semi, ni ukubwa wa meli, ni ukubwa. Mwili wa Yesu na ukubwa gani mpaka tuule mwili wake dunia nzima tuule? Na hiyo damu ni mapipa mangapi? Kuna elimu kanisa fulani lilitoa, wao wanasema kunywa damu halisi, damu ya Yesu halisi. Hakuna damu ya Yesu halisi ambayo ipo kwa sasa, na hawezi kufanya damu ya Yesu ikaonekana ni halisi kwa sasa. Damu ya Yesu ilishamwagika msalabani na haipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Haipo tena tokea siku ile inamwagika. Ambaye alidondokewa na damu ya Yesu ni mtu mmoja kati ya watu wote waliokusanyikana kumpiga Yesu siku ile msalabani. Yule aliyemchoma mkuki ndiye aliyeruhusu damu kutoka. Alipochoma mkuki ubavuni, ile damu ilipoluka ikamdondokea. Alikuwa na jicho moja chongo. Alipokuwa amerukiwa na ile damu imemdondokea, jicho likazibuka. Alipoona jicho limezibuka, akapigwa butwaa, akaondoka kwa haraka pale mahala. Na hatimaye wanajeshi wakabaki kumlinda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hapa katika kitabu hiki cha Yohana anapotuambia aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mwili aliyosema ni neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ndio mwili wa Kristo.
Amina.
Tunaendelea kuula, tunaendelea kuula, na dunia nzima hili neno linaufikia, ulimwengu mzima linaufikia hili neno. Kwa hiyo dunia nzima inaula mwili wa Yesu, na dunia nzima inaweza, inaruhusiwa na inatakiwa iule mwili wa Yesu. Na kama mtu hali neno la Kristo, hali neno la Mungu, huyu mtu hajaula mwili wa Yesu. Na siku ya mwisho hata kufufuliwa kwake kunakuwa kubaya, maana wengine ni ufufuo wa uzima, wengine ni ufufuo wa jehanamu ya milele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hapa Yesu anatoa ahadi, mtu aulaye mwili wake na kuinywa damu yake ataishi milele. Kwa nini tunasema ni mwili wa Yesu? Ni kwa sababu ya maneno haya. Kwa nini tunasema neno hili ni mwili wa Yesu? Ni kwa sababu ya maneno haya yapatikanayo katika Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, yote yalifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye ni neno, na hili ni nini? Ni neno. Sawa, watu wa Mungu, na hili ni neno.
Amen.
Yesu ni neno. Kumbe tunaposoma neno, tunajifunza neno, maana yake tunaula mwili wa Yesu. Kwa hiyo tunapaswa kulila neno la Kristo ili tuendelee kuwa wana wa Mungu, na siku ya mwisho tufufuliwe kwa sababu ya hili neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu kama hali neno la Mungu, hali neno la Mungu ambalo Yeremia anasema ni kama gombo, gombo la chuo, ni tamu kuliko sega la asali, ni tamu. Wataalamu walaji wa asali wanasema asali unaweza ukaichuja ukanywa kama uji au kama maji, lakini asali ya kwenye sega ile ni tamu zaidi ya ile ya kuimiminia mdomoni. Haleluya. Sasa Yeremia anasema neno la Mungu ni gombo la chuo ambalo lenyewe ni tamu kuliko sega la asali.
Amina.
Ni tamu kuliko sega la asali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukirudi nyuma kidogo, ule mstari wa 52 tusome mpaka ile 53. Anasema hivi: basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula Mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Unanisikia? Kama mtu hayuko tayari kulila neno la Mungu, kuinywa damu ya Kristo, mateso ya Yesu. Damu iliwakilisha kutakasa. Haleluya. Damu iliwakilisha kutakasa. Kwa sababu Agano la Kale damu ndio iliyokuwa inafunika dhambi. Walikuwa kama mtu ametenda dhambi, anakamata mnyama au njiwa, wanamchinja. Wakishamchinja anakuwa nao wawili, kama ni njiwa anakuwa nao wawili, kama ni mbuzi anakuwa nao wawili. Anamchinja, ile damu nyingine wanainyunyiza madhabahuni ile damu, na nyingine wanamnyunyizia yeye mhusika, na nyingine wanamnyunyizia njiwa, alafu kisha yule njiwa wanamrusha aliye hai. Si alikuwa na wawili, mmoja amechinjwa, mmoja hai. Ile nyingine amenyunyiziwa yule njiwa hai, anaenda mbali. Wanasema alikuwa anabeba zile dhambi za yule mtu, anaenda nazo mbali. Na walikuwa na mbuzi pia, wanamnyunyiza damu ile kichwani. Yule mbuzi anabadilishwa hadi jina, anaitwa mbuzi wa Azazeli. Hauruhusiwi kumchunga wala kumula. Amebeba laana ya dhambi za mtu, anaenda nayo porini. Sasa Yesu, ile damu ilikuwa inaashiria kumkomboa mtu, kufunika dhambi zake, inabeba maovu ya mtu, inayaondoa. Haleluya. Lakini ule mwili ulikuwa unaashiria mafundisho ya watumishi wa Mungu waliokuwa wanahubiri, ambao umebebwa kama ndio katika Agano la Kale tunasema maana iliyopatikana jangwani. Walikula mana jangwani, wana wa Israeli walikula mana jangwani, chakula kisichopikwa na mtu yeyote. Hakupatikana bibi wala babu wala mjomba wa kupika chakula. Kile chakula kililetwa tu. Kile chakula ndicho kilichoitwa mana, walioila wazee jangwani, inaitwa mana. Jina la Bwana libarikiwe. Mana iliyopatikana jangwani. Sasa Yesu, ule mkate ndio uliashiria kwamba kile mlichokila zamani ndio huu mwili wangu, na ile damu iliyofunika dhambi zenu ndio huu mwili wangu, utatoa damu ndio hiyo iliyowafunika dhambi itakuwa ndio hii. Na damu ilikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa inafanya agano. Jambo la pili ilikuwa inafanya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Ndio damu ilikuwa inafanya hivyo kazi. Sasa damu ya Yesu inafanya patanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Na ndio maana Yesu tunasema ni mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu, kwa sababu ile damu yake ilipomwagika ikafunika uovu wa mtu, ikafunika dhambi za mtu, ikazifuta kabisa, alafu ikamuonyesha mtu kwa Mungu, ikamwambia Mungu, sasa huyu mtu ni mtu salama, amepata agano jipya la damu ya mwanadamu, si damu ya mnyama tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa tunasema ni muhimu kujifunza neno la Mungu, kwa sababu mtu asiyejifunza neno la Mungu hawezi kuwa na uzima. Hawezi kuwa na uzima. Bila kujifunza neno la Mungu mtu hawezi kuwa na uzima. Huyu ni wa kwenda jehanamu, mtu hawezi kuwa na uzima. Sasa pia tukiangalia katika hii sura ya 6 mstari wa 60, naomba niusome mstari wa 60. Anasema hivi: basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Unasikia? Wakasema hili neno mbona ni ajabu, ni gumu. Mpaka sasa watu tunapohubiri Injili ni ajabu na ni gumu watu kuacha dhambi, waokoke, waache dhambi, walifuate neno. Ni gumu mpaka leo hii. Yaani kama walivyosema, ni mpaka leo iko hivyo hivyo. Iko hivyo hivyo. Watu kuokoka wanaona ni kazi ngumu. Ni kwanza ni kitu ambacho hakiwezekani. Mpaka kuna watu wamethubutu kusimama madhabahuni kama hivi nilivyosimama mimi. Anatangaza anasema, wokovu kama wakina Paulo, wokovu kama wakina Musa, wokovu kama wakina Stefano, imani kama ya kina Joshua ya kusimamisha jua na mwezi haiwezi kuwepo kwenye hiki kizazi, haipo. Siku hizi tupo tu ili kupunguza uovu. Nasikia kabisa, mtu anamsikia anafundisha tupo ili kupunguza nini? Uovu. Lakini nakwambia kwa maana ya injili inavyohubiriwa na kusudi ni kuwataka watu waache uovu, sio wapunguze. Na inawezekana kuokoka na kusamehewa dhambi na kuingia mbinguni na kuwa rafiki na Yesu na kuwa mtumishi wa Mungu, wala si kwamba eti tupo ili tupunguze. Wengine nilisikia wanasema wanahubiri ili kupata namna ya kuongoka siku ya mwisho, wajue namna itakavyokuwa siku ya mwisho, wajue kuongoka. Wakasema neno hili ni gumu, ni nani anaweza kulisikia? Sasa hapa kuna kusikiliza na kusikia, naomba unielewe. Hawa wanasema ni nani awezaye kusikia? Kwani pale hawajasikia? Si wamesikia? Sasa tunaposema kusikiliza kuna maana ya uzito zaidi, maanake unasikiliza na kutafakari ndani yake. Kile unachokisikia unakifanyia tafakari, Unakitafakari, nilichokisikia je, kikoje? Naweza nikafanyaje? Haleluya. Huyu mtu tunasema amesikia. Na ndio maana Biblia katika kitabu Agano Jipya maneno haya yametumika mara kadhaa. Anasema mwenye sikio la kusikilia. Katika kitabu cha Ufunuo amerudia rudia sana. Mwenye sikio la kusikilia na asikie maneno haya ambayo Roho ayaambia makanisa. Mwenye masikio ya kusikilia. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kasikia lakini asisikilie. Maana yake kusikilia ni kwamba mtu amesikiliza, ameyaingiza, ametafakari, tunasema alisikia. Na ndio maana wanasema ni nani atakayeweza kusikia? Atakayekubali kula huu mwili sasa. Hili ndio maana ya hili neno, nani atakayesikia? Atakayekubali kwamba nimesikia halafu naingia kufanyia kazi. Ni nani? Ni nani atakayekuwa tayari kuanza kuula mwili wa huyu jamaa? Atakayeanza kunywa damu aseme sasa nichukue kikombe nianze kumiminia mdomoni, atakuwa nani? Wakamkatalia. Wanafunzi wake hali kadhalika walikuwepo pale. Walikuwepo pale. Na ndio maana hapa anasema miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema neno hili ni gumu. Miongoni mwa wanafunzi, sio wapagani tena, miongoni mwa wanafunzi wake waliona ni jambo gumu. Yaani neno litakuwaje? Tutaanza uchawi leo, tunaanza uchawi sasa. Hii ni maisha ya uchawi. Huu tayari ni kula nyama za watu, si ndio? Eti mtu anasema ule mwili wangu, si ni uchawi tayari? Miongoni mwa wanafunzi walikuwa hawaelewi. Mpaka sasa tunao watu kanisani, unapomfundisha habari za neno la Mungu anahisi ni kitu kisichowezekana. Kama vile tunasema Mungu anaweza kusema na mtu, Mungu anaweza kutembea na mtu, Mungu anaweza kumfunulia mtu, Mungu anaweza kumfundisha mtu, Mungu anaweza kumuinua mtu, Mungu anaweza kumbariki mtu, Mungu anaweza kumfanyia mtu kitu. Mtu anaona bado ni jambo gumu, bado ni jambo gumu. Siku moja nilikuwa nahubiri hapo kwenye speaker, nikasema kuna watu walihubiri. Kuna mwaka mmoja mimi nakumbuka, sisahau mpaka leo, alihubiri mzee mmoja hivi yuko Mbeya kule, sio marehemu mpaka sasa yupo, ni hai anaishi. Alihubiri akasema hapa sasa naenda kutembea Mungu. Jamani, miongoni mwa waliopata tabu mimi nimo, nilipata tabu. Najaribu kuchungulia huyu Mungu yuko pale chini ya jukwaa, au huyu Mungu anatokea upande wa wale waliokaa wachungaji kule mbele, huyu Mungu anatokea wapi? Nikiona kule mbele simuoni, najaribu kuchungulia nyuma, huenda nitamuona. Nikiona haonekani, najaribu kuchungulia juu, huenda nashuka. Maana Mungu tokea tunazaliwa, mimi tokea napata ufahamu naambiwa Mungu yuko wapi? Juu. Kwa hiyo nikawa najua labda anatoka juu. Najaribu kuangalia hakuna. Alafu yeye anaongea, ametukazia macho watu. Leo mnaenda kumuona Mungu. Leo mnaona anatembea Mungu hapa. Leo anaonekana Mungu hapa. Kwa sababu lakini kiukweli Mungu alitembea. Kila kijiji mahindi tulikuwa tulimi. Na nisikia? Waliokuwa wenyeji wa Ujuni miaka hiyo watakuwa mashahidi wangu. Mahindi tulikuwa tulimi. Barafu ilikuwa inakuja kuchoma mwezi wa pili. Mwezi wa pili ilikuwa inayababua, mwezi wa nne inayamalizia. Akachukua ardhi akasema, naomba mwenyeji uje hapa. Hii ardhi imebeba laana nyingi. Moja ya laana uchumi wa watu imebeba. Niambie kwenye hii ardhi kitu gani kinasumbua? Yule akasema kwenye maiki tuko pale tunasikia mahindi tunapata tabu sana, na maeneo machache ndio tunayopata viazi, maeneo mengine yanagoma. Tulikuwa tunalima na ngano, na sasa hata hiyo ngano huku imepotea. Kwa hiyo maisha kwa sasa ni magumu. Mahindi tunayapata Magoma, tunayapata Unyakyusa, tunayapata Uwanji, hapa hakuna mahindi. Akasema kuanzia sasa ardhi hii tunaikomboa kwa sababu Bwana yuko hapa. Akachukua udongo akabeba hivi, akanyanyua juu, akasema sasa nenda mkalime mahindi, nenda mkalime viazi, nenda mkalime chochote mtakachoenda kulima, Bwana atawabariki. Sasa hivi watu wanavuna mahindi ya kutosha. Nasikia? Utabisha kwamba Mungu alitembea. Shida ni kwenye ugumu kwamba sasa pale tulipoambiwa anatembea hatukumuona. Ana sura gani? Hatukumuona. Sasa hata miongoni mwa wanafunzi wakaona ni neno gumu. Tutaulaje mwili wa mtu? Tutakunywaje damu ya mtu? Itawezekanaje? Kweli tutaweza kunywa damu ya mtu sisi? Itawezekana tunywe damu ya mtu? Haitawezekana. Kumbe kula neno la Mungu ni kula mwili wa Yesu. Haleluya. Kula neno la Yesu ni kunywa damu ya Yesu. Hapa ndio tunaposamehewa. Hapa kwa haya maneno ndio tunapotakaswa, ndio tunapofutiwa dhambi, ndio tunapooshwa, ndio tunapofanya agano jipya hapa kwenye neno la Mungu. Na kama mtu haliamini neno la Mungu, ajue kabisa dhambi hawezi kusamehewa, na makosa yake hawezi kufutwa, na uzima wa milele hana, na Mungu hamjui. Hata angetangaza maombi.
Kuna watu fulani niliwashangaa wameenda mpaka mlimani wanapiga mawe, wanampiga shetani. Wameshika fimbo wanapiga mawe. Kwenye ile klipu mimi nikatoa maneno yangu nikacomment nikasema kama shetani ni mawe, ondokeni yaliko mawe, rudini nyumbani. Nasikia? Hata wewe uko hapo mtu wa Mungu nikwambie, kuna vitu Biblia inasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Watu wanapenda sana kumjaribu Mungu. Wanapenda sana kumjaribu Mungu. Mtu anashindwa kwenda kulima, anasema Bwana amesema ombeni lolote mtakalo. Anakaa anasubiri mahindi, utakufa njaa. Unanisikia? Mtu mmoja aliondoka kule Njombe, wanaita nyumbani tu kule, wakasongana watu kikosi, wakasema twende tukayafumue fumue mapepo. Sasa mkimtoa shetani kuzimu, mnataka aende wapi? Si aende nyumbani kwenu? Wameshindwa kuelewa. Wao wanaamini kupambana na mapepo ndio wokovu. Walienda kule walipoteana, yani kule walipoingia. Kuna wengine inasadikika hadi Biblia wakapoteza huko huko, hadi mabegi wakapotezea huko huko, wakashindwa. Yaani walivyoingia ukichaa kidogo uliwapata, si ndio? Yaani wanakoenda hawaelewi ni wapi, wanakotokea ni wapi, na mapepo hawayaoni, ila yenyewe yamewakamata. Kwa nini? Kwa sababu staili ya kumtangaza Kristo hawajaijua. Namna ya kulisoma neno la Mungu na kulisema hawajalijua. Pale Makete pia tuna mtu alipata ukichaa. Alipata ukichaa. Yaani yeye alipokuwa nyumbani kwake, akaja mtu mwenye mapepo akamwombea, akafunguliwa mapepo. Akapata kiburi akasema mapepo kumbe ananisikia, naenda sasa kwenye matambiko nikavunja yale matambiko, naenda kununua mapepo kule. Alipofika kule mapepo yakaona kwa watu unatutoa na kwetu unatutoa, sasa tuende wapi? Yesu mwenyewe yalimuomba, unasikia? Yakasema Bwana usitupeleke ziwani kabla ya wakati wetu, tunaomba uturuhusu tuwaingie wale nguruwe. Nasikia? Waliomba kwa kwenda wale pepo. Sasa wewe umewaruhusu waende wapi? Kama kwa watu umewafukuza, unaenda kwenye matambiko yao unayafukuza, yaende wapi? Umeshindwa kulielewa neno la Kristo. Kama neno ni chakula kinachompa mtu afya, huyu mtu akipata afya, si mnasikia kama daktari wanasema udumavu unapunguza uwezo wa kuelewa. Sasa mtu aliyedumaa anapungua uwezo wa kuelewa. Huyu ambaye hali neno la Mungu anapungua uwezo wa kulielewa neno la Mungu, anashindwa kuelewa Mungu anataka nini, anaanza kuelewa tofauti na inavyotakiwa. Huyu tayari ni mdumavu, amekosa chakula cha kiroho, amekosa kulielewa neno. Kwa hiyo huyu kwa vyovyote anafanya kitu kisicho chenyewe, alafu akiamini ndio chenyewe. Hivyo kinachokuja kutokea, hawa ndio wanaotangaza Mungu ameniacha, Mungu hayupo, kwa sababu alipoenda kwa mchawi kumkemea nyumbani kwake, mchawi akamloga akafanikiwa. Anasema Mungu hana nguvu, mwenye nguvu ni mchawi. Kwa nini? Kwa sababu alienda kwa mchawi akalogwa. Mimi hapa ninajigamba, najivuna, nasema Yesu ni Bwana kwa sababu siendi kuwachokoza wao, ila wao wakija kwenye ulingo wao na wapiga. Na kwa nguvu za Kristo ninaamini hakuna wa kupenya mlango huu. Haleluya. Hakuna wa kupenya. Na wewe maishani mwako unatakiwa useme hakuna wa kupenya kwenye moyo wako na kwenye maisha yako. Hakuna wa kupenya. Yesu anatosha. Hakuna wa kupenya. Hakuna. Yaani hata mtu aje, unajua wewe tutakuloga, unajua wewe umerogwa, unajua wewe akutangazia na uganga na uchawi. Mshirika wangu mmoja kaniambia, mzee mmoja ameniambia utaona mwenyewe. Utaona mwenyewe. Yaani sio walimnyima kitu, sio walikuwa wanaongea nini, akasema amenifingia mchungaji, nimeshindwa kuelewa. Mwambie afingie asifingie, ataona mwenyewe. Sawa bwana? Mimi uko siko. Haleluya. Mimi uko siko. Ila nina nguvu Bwana amenipatia za kuomba na mambo yakatokea na vitu vikatendeka. Bwana ananifanyia vitu vya ajabu. Nilishangaa sana siku moja Mungu ananionyesha jambo la mtu wa mbali kabisa. Ile nampigia simu namwambia Bwana kuna 1 2 3 4 Mungu amenionyesha kuhusu wewe vipi? Anasema ndilo linaloendelea. Hivi niko hapo sasa. Hivi niko hapo. Yaani hivi niko hapo. Kwa kuwa Bwana amekuonyesha, nipe hekima nifanye nini? Nikamweleza, akapata utatuzi wa jambo, amelimaliza. Nasikia? Amelimaliza lile jambo. Tuendelee tena kufikiria vitu vingine. Huu mwili wa Yesu ndio wa kula. Bwana Yesu atusaidie. Kwa ajili ya hayo, nasoma 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Ninyi na nyie mnataka kuondoka? Kwa sababu watu hawaokoki kanisani, kwa sababu watu hawamfuati mchungaji, na nyinyi mlioko ndani mnataka muondoke mubaki? Haya maswali ni muhimu kujibu, sawa jamani? Eti wewe wakikuuliza unataka uende ukaungane na wale, unataka ubaki, unasemaje? Naomba nijibu. Petro, basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Naona Twende kwa nani? Kama tukiacha haya maneno, twende kwa nani? Wanafunzi wa Yesu, lile kanisa la watu 21 ambalo mitume walikuja kuliainisha katika ile sura ya kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume, wale wanafunzi wa Yesu 12 ndio wanafunzi waliookoka imani ya kweli ile thabiti. Na kwa nini ilikuwa ni kweli, ni imani ya kweli? Walisurutishwa wale watu, hakuna aliye hiari. Wote wale 12 wote walilazimishwa, yani kuokoka kwao kulikuwa kinguvu. Mwingine wanapita tu, wanapita wanamwona, njoo nifuate. Hakuna kusema okoka, hakuna hiyo biashara, njoo nifuate. Anaenda Simoni, acha vyombo vyenu na samaki wenu hapo, njoo nifuate. Wanakwenda sijui nani, njoo nifuate. Wale 12 wote walisurutishwa, wale walisurutishwa. Hakuna kuokoka kwa hiari. Hata Yesu anaposema katika kitabu cha Mathayo, bwana mmoja aliandaa harusi, siku ya harusi vyakula vimeandaliwa na harusi imeandaliwa vizuri kabisa, na vyakula vya harusi vimeandaliwa vizuri kabisa. Sasa bwana harusi akasema, jamani, tayari. Akakuta watu hawaingii. Kila mmoja akatoa sababu zake. Mwingine akasema, nina jonzi 10 za ng'ombe, nataka nikawajaribu. Unaona? Yaani ana ng'ombe 20, anataka aende kulimia shambani, ana maksai, niende nikawajaribu. Akajitetea. Mwingine akasema, hey, yani ningeweza kuja, lakini kwa sababu nina mgeni nyumbani, naomba niye niendelee, sitakuja. Akajitetea. Na mwingine naye akajitetea. Yule bwana harusi akasema, sasa nawatuma, nendeni vichochoroni, katika njia panda na katika njia kuu, mkawasurutishe watu wajae harusini mwangu, muwalete wajae. Haijalishi anataka hataki, muwasurutishe, muwalete. Na ndio maana kuna wakati tunahubiri injili kinguvu, nyie mnasikia? Yaani watu wanaweza wao hawataki, kama hivi nilivyokuwa nawaambia nahubiri watu wanachukia, hawataki. Hawataki, lakini mimi natakiwa niendelee kuhubiri kwa sababu natakiwa wengine kuwasulutisha, wengine unawalazimisha okoka. Nilimshangaa siku moja hivi mchungaji wangu Mnyika, mchungaji Mnyika namkubali sana kwenye kuhubiri. Tumeenda kushuhudia ushuhuda wa nyumba kwa nyumba, tukamshuhudia mtu mmoja, tukamshuhudia analinga we, tunamshuhudia, anajitahidi kujibiwa maswali, anauliza anajibiwa, anauliza anajibiwa, anauliza anajibiwa. Basi mwisho mchungaji akasema, wewe, sisi tuliona tu tupotezee muda. Wewe kwanza hauna sifa ya kuokoka. Kwanza kanisa litakalo kupokea wewe lijiandae kulia, kama halijavurugika basi litafungwa. Ilikuwa sasa anaanza kuharibu injili. Inakuwaje tena? Anaanza kusema asiokoke tena, wakati tumetoka naye mbali mtu, tumeongea naye takriban masaa 3, tunaongea naye mtu hoja kwa hoja, hoja kwa hoja. Tumemaliza kumjibu maswali, sasa ameishiwa hata maswali. Halafu mwisho anaambiwa, wewe hata kanisani kwangu usije, kwanza ukija wewe ili kanisa litakuwa limepata laana hii. Kwanza kanisa litakalo kupokea wewe, hilo kanisa litavurugika, kama halivurugiki litafungwa, yani tena la kuingia wewe. Kwanza hata mchungaji atakaye kupokea atapata taabu zake. Nilikuwa nasema mbona naharibu tena mambo? Tumeondoka pale nikamuuliza, ilikuwa nini kusudi lako? Anasema ile ilikuwa ni nguvu ya kumpa kutafakari. Anza kufikiria, yaani nina laana kiasi hicho. Sasa nafanyaje? Hata kutafuta dawa, unasikia? Yule mtu alijiunga na kanisa fulani pale, siku si nyingi akaenda kujiunga. Alipoenda kujiunga na mchungaji, nimeenda sasa kuingia lile kanisa, kwa hiyo nilitaharibika au itakuwaje? Nimekuja nijieleze ili kama kuna matatizo, maana wewe ndio unayejua, uniambie. Akasema sasa kama unaenda lile kanisa ndio nikufungulie. Bwana akutie nguvu, akufanikishe, usiache imani. Anaendelea na imani mpaka sasa, yuko kanisani hadi sasa, sio marehemu, hadi sasa yuko na imani, anaendelea. Ile ilikuwa ni shuruti, yani ilifungwa kamba. Ilipofungwa kamba ikaenda ikapigwa kwenye kisiki kule kwenye kigingi, alafu hakuna mbuzi kung'oka hapa. Hiki kigingi haking'oki wala kamba haikatiki. Kwa hiyo mtu anaendelea kufikiria, ina maana nikiingia kanisa linavurugika, nikiingia kanisa linaharibika, watu wanasabaratika au linafungwa. Kwa hiyo mimi ni laana gani? Akaenda. Ile ni kamba, ni sulutisho. Sulutisho. Kwa hiyo mambo haya ni lazima ujue, mtu wa Mungu, kwamba tunahubiri Injili kwa lengo la kuwataka watu wamjue Mungu, waule mwili wa Kristo, ili siku ya mwisho wapate kufufuliwa katika uzima wa milele. Wasikae katika hali ya tabu na katika hali ya maumivu, wakae katika hali ya raha na starehe, wakimtukuza Mungu wao katika maisha yao. Bwana awabariki na alitunze neno lake ndani yenu. Mungu awabariki sana.